Mwananchi wametoa taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea juu ya kesi ya Masoud Kipanya dhidi ya Mwijaku. So wanasema kwamba Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam imetoa siku 21 kwa mtangazaji Burton Mwemba maarufu Mwijaku kuwasilisha utetezi wake mahakamani hapo. Mwijaku amefunguliwa kesi ya madai na mchora katuni Ali Masudi maarufu Kipanya akitakiwa kulipa shilingi bilioni 5.5 kwa madai ya kumkashifu kupitia mtandao wa kijamii. Hata hivyo, Mwijaku kupitia wakili wake Patrick Maleo ameiomba mahakama hiyo imuongezee muda ili aweze kuwasilisha utetezi wake kwa njia ya maandishi kujibu madai ya Kipanya. Uamuzi huo umetolewa wiki hii Jumanne Septemba 3 mwaka 2024 na Jaji David Nguyale anayesikiliza kesi hiyo. Jaji Nguyale ametoa maelezo hayo wakati shauri hilo lilipotajwa kwa mara ya kwanza mahakamani hapo baada ya waleta maombi kudai hawajapatiwa majibu na Mwijaku. Kipanya amefungua kesi hiyo ya madai namba 18911 ya mwaka 2024 Agosti 5, akiomba nafuu 12 ikiwamo kulipwa fidia kwa kukashifiwa mtandaoni na Mwijaku. So hali iko hivyo kuhusiana na hii kesi ambayo inamkabili Mwijaku. Unakumbuka imeripotiwa muda mrefu sana kwamba Masoud atakwenda kupitia wanasheria wake, walizungumza, waliita kabisa waandishi wa habari wakafanya press conference wakieleza kwamba mteja wao ambaye ndiye Masoud Kipanya amewaagiza kuchukua hatua za kisheria kwa kumpeleka Mwijaku mahakamani na fidia ambayo wanaidai ni bilioni 5.5. So kwa mujibu wa Mwananchi, tayari mahakama imempa Mwijaku siku 21 ili aweze kuwasilisha utetezi wake. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.